Akizungumza wakati anatoa majumuisho ya kikao hicho, Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa amesema baada ya kukutana na makundi yote na kusikiliza hoja zao, sasa anatarajia kukutana na mwenyekiti wa usuluhishi wa mgogoro huo, Rais Yoweri Museveni, na pia mkuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I will make this representation speedily to the mediator and the chairman of the East African Community Authority.
Nitawasilisha mapendekezo haya haraka kwa msuluhishi mkuu na pia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Of the heads of state.
Hata hivyo, Mheshimiwa Mkapa amesema kinachotia moyo ni kuona asilimia kubwa ya wajumbe wa pande zote wanakubaliana na mapendekezo ya kuhakikisha kuwa suala la utulivu wa kisiasa, ustawi wa kiuchumi na mahusiano ya Burundi na nchi nyingine yanapewa kipaumbele kikubwa. Akizungumza baada ya kumalizika kwa kikao hicho, katibu mkuu wa chama tawala cha nchi ya Burundi cha CNDD-FDD Bwana Evariste Ndayishimiye, kiongozi wa kundi la CNARED ambalo ni wapinzani wakubwa wa serikali Bwana Jean Minani na baadhi ya wajumbe, pamoja na kukiri kuwa hatua iliyofikiwa inatia matumaini, kila mmoja ameendelea kushikilia msimamo wake.
Nimewaelezea nikawapa garanti kwamba wakija Burundi hawatapata tatizo. Kwa CNARED hatuwezi kuongea kwa sababu najua wako wanatafutwa na mahakama, hawawezi kuendelea kufanya siasa yao wakati wanatafutwa na mahakama. Lakini hao wengine ambayo hawatafutwa na mahakama, sisi hatuna shida nao. Tumepata fursa ya kuongea na nimeona wanarudi na moyo.
CNDD-FDD ni chama kama vyama vingine. Mtu tunataka kuzungumuza ni Nkurunziza mwenyewe na serikali yake. Ni wao wao wanaleta matatizo yote kwa Burundi. Kila siku mnaona watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Sasa haikuwa amani kama kila siku nakuona maiti maiti. Sasa unaweza kusema kwa una amani kama watu wanakufa kama wanakufa Burundi?
Kwa kusema turudi nyumbani, lazima tuwe tumeisha sikilizana kitu gani kitafanyika matatizo ya Burundi yaishi. Tatizo sio la wanasiasa tu, ila wanasiasa tukilisikilizana mwa hii mikutano tukajua kitu gani kifanyike, tumekubaliana, tumetia mikataba, tukapata usalama wa nchi, usalama wa wananchi.
Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin Mkapa amehitimisha awamu hii ya tatu ya mazungumzo ya kutafuta suluhu katika nchi hii ya Burundi, ambapo hatua ya kukutanisha makundi yote yanayopingana imeanza kutoa mwanga na matumaini mapya ya kupatikana kwa amani katika nchi ya Burundi. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.